Hebu sikiza vile Yesu alivyomjibu katika mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Rugama. Kwa hivyo siku yake ilifika. Siku ya huyu jamaa ilifika. Nimetumwa nikuje nikuambie, hata wewe siku yako inakuja kupita, kufika. Hata kama uliachwa, uliachwa kwa hiyo company, hata wewe siku yako inakuja kupita. Roho ya remeta iliyekufuata, siku inakuja, hata wewe pia utafika in the name of Jesus. Ya kwamba Yesu akamwambia, sukua godoro lako na uende. Bible inasema mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima. Oribakatorima oreboketeria. Akawa wala yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haikujaliza ni siku zile katika kalenda ya Biblia ilikuwa kazi haifanywi. Huyu aliponywa ile wakati ambaye watu hawaponywi. Na wewe pia utapata kazi ile wakati watu wapati kazi. Utafanikiwa wakati wengine, wakati si wakati kama wa kufanikiwa. Kwa maana mstari wa 10 Bible inasema Yesu akaondoka akaenda akajivisha na watu. Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena katika mtandao wa YouTube Safina TV Kenya ili nipate kukubariki na nipate kukutana na wewe kama vile huwa ninakutana na wewe sana hapa katika hii mtandao wa Safina TV, nikiamini ya kwamba Mungu ataweza kukubariki. Nilisema mtandao huu wa Safina TV Kenya unalete neno la Mungu na neno la matumaini, na ninaona vile ile message ninaweka ya end time, vile mnaweza kujibu na vile pia mnaweza kuiangalia, na Mungu awabariki sana. Ni vizuri sasa kuachwa kama uko na ukweli, ni kwa sababu ya Bwana, kwa jina la Yesu. Singetaka wapendwa marafiki mpate kudanganyika na kusema ya kwamba mwisho wa Kenya, mwisho wa dunia unafika na mwisho bado. Ama walikuwa nasema jana juu ya kushikana na mwezi ndio ilikuwa inasemekana mwisho unaisha. Hiyo ni kitu inakuwa miaka nyingi imepita. Kwa hivyo najua kwamba Mungu atazidi kutubariki tukiendelea kulisikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Enda pale kwa Safina TV Kenya, unaweza pia kucomment. Leo ninataka kuangalia comment zenyu sana. Leo nataka kuangalia comment sana. Ninakuomba wewe ambaye utaingia katika mtandao wa Safina TV Kenya, please, please, naomba uniandikie comment yako. Ni kwa sababu ile message nataka kuongea inakuhusu wewe, inanihusu mimi, na ili tupate kuomba Mungu apate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Number 2, tuko pia na TikTok ambaye tuko nayo pale Safina TV Kenya. Pia unaweza kwenda pia pale na uache kama unaweka message yako hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine pia, kuna mtu alikuwa ananiuliza kama apostle, ungetaka kutumiwa kitu. Yes, nitumie, tutafanya mzuri. Ni kwa sababu hii mitandao pia tunailipa, tunalipa stima, tunalipa mambo tu, hii mambo ya bando nini, tunalipa Viber, inaitwa Viber ama inaitwa hiyo yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri pia kufanya hivyo, na Mungu awabariki sana. Na yule ambaye alisema nataka kuniona, unaweza tu kunitafuta kwa hii simu ambaye uniandikiwa hapo chini, ama uende kwa YouTube, kwa WhatsApp yangu uniachie message, uniulize Apostle naweza kukupata kukuona wakati gani, na mimi nitaonana na wewe, na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi niko sawa na niko available. Ukitaka kuniona tutapanga ile siku utakuja kuniona, tutakuwa na wewe na Mungu atakubariki sana. Na ninashukuru vile mnekuwa pia mkiangalia hii mitandao, ninawatolea kofia, nasema Mungu awabariki. Na wewe pia unekuwa ukifall, Mungu akubariki na akutendee mema. Ni kwa sababu natuweka nguvu ya kuendelea tena na kuendelea. Unajua wakati unaweza ukuta mtu mmoja tu ndiye aliona ile program uliweka, I am telling you, ni kumaanisha basi hata una haja ya kuweka, maana haina mtu anaona. Lakini wakati unakuta kuna watu 10, 20, 30, 100, 200, 300, 500, inakuweka nguvu kwa sababu kuna mtu anaona. Lakini ile kitu inaweza kutuweka nguvu sana ni ukiandika message hapo uniambie Apostle, unetubariki Apostle, mambo kama hiyo, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuongee juu ya message yangu inahusu a limitation spirit, roho wa limit. Na ningetaka kuonesha watu mifano kadha wa kadha inahusiana na roho ya limit. Roho ya limit ni jambo lile ambalo unekuwa ukifanya lakini haupiti, unajaribu sana lakini unafikaga hapo. Hiyo ndio inaitwa roho ya limit. Kwa hivyo leo ndio tunataka kuangalia tuone kama kuna mtu mmoja alikuwa na limit na alikaa pale miaka mingi. Kumbuka Bible inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa utukufu huu hadi utukufu mwingine. Kwa hivyo ile jambo linaweza kuwa unakaa ndani yake sana na uko mahali ambapo jambo hilo watu wanasaidikaga kwaro, meaning ni kusema wewe uko na roho ya limit ama roho wa kuselewa. Hiyo roho leo ndio ninataka kuangalia juu ya ile message, na niko na imani tutabarikiwa sana. Leo nataka kuangalia katika kitabu kia John 5 kwa njia mstari wa 2. Jui kama unawahi jua kuna mtu anaweza kukaa kwa jambo moja miaka mingi na yuko mahali pana msaada. Sijui kama unajua inaweza kuwa unakaa mahali msaada unapatikana lakini wewe haupati, wengine wanapata. Sijui kama unajua inaweza kuwa wewe yale mambo huwa unajaribu sana, wewe unajaribiki lakini mwingine anaweza lakini wewe hauwezi. Sasa basi nataka ukuonesa huyu roho anayeitwa roho wa limit, na pale mwisho kabisa tutaomba na wewe na ili Mungu apate kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha tuangalie katika Biblia ili tupate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu cha John. John ni 5 na mstari wake ni wa 2. Nasoma hii Biblia yangu ya simu na Mungu atakubariki sana. Na uko Yerusalemu penye lango wa kondoo pana birika iitwao kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matawi matano. Matawi matano. Nasemaga hiyo sana sana ni apostolic anointing. Kwa hivyo kile kizima kilikuwa na neema ya apostolic anointing. Mstari wa 3 inasema, na mstari wa 3 inasema ya kwamba ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza wagonjwa wakingoja maji yasimbuke. Sorry, wacha nirudie mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza wagoja maji yasimbuke, wakingojea maji yasibuliwe. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika usuka akayasibua, akaingia katika ile birika akayasibua maji. Basi yeye aliyoingia wa kwanza baada ya maji kusibuliwa akapona. Nataka uzike hiyo. Akapona ugonjwa wote uliokuwa umemupata. Yoyote ambaye alikuwa anaingia kwa kile kisima baada ya maji kusibuliwa alikuwa anapona ugonjwa wote uliokuwa unemupata. Mstari wake ni wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi muda wa miaka 38. Hapo kando ya ile kisima pana mtu anekuwa awezi muda wa miaka 38. Mstari wake ni wangapi? Ni wa 6. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Kwa hivyo Yesu anajua na akijua ya kuwa amekuwa hiyo hali ya mzunguko mahali moja siku nyingi. Bible inasema alimwambia wataka kuwa mzima. Ni Yesu aliuliza hiyo. Hebu tusikie maneno ya yule mtu mgonjwa. Mstari wa 7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochibuliwa, ila sasa nataka usikie roho inaitwa limitation spirit. Biblia inaendelea kusema, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine usuka mbele yangu. Alikuwa na roho ya limitation na alikuwa na roho ya kuovertakiwa, overtaking. Yani alikuwa na spirit ilimfuata ya kumuovertake katika maisha. Mstari wake wa 8, mstari wa mwisho, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bible inasema mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mimi niko hapa kwa hii mistari na ili upate kujua kuna roho anayeitwa limitation spirit. Huyu mtu alikaa mahali palikuwa ni mahali kwa msaada, lakini hakupata msaada. Ni kwa sababu ya nini? Alikuwa na roho aliyemfuata nyuma aliyoitwa roho wa limit, roho wa ku-overtaking, overtaking spirit. Alikuwa na overtaking spirit ya kumuovertake, na kwa hivyo ilikuwa inabidi wakati anapojiinua ili ajitie katika ile kisima, mtu mwingine anaingia mbele yake. Kwa hivyo nataka ushike hili ya kwamba roho ya limit inaweza kukufanya ukae kwa mahali moja kwa siku nyingi, lakini si wewe unayependa ukae katika ile wakati pale, ila ni roho fulani anakuaga kazi yake ni kukuovertake. Yani kuna roho wa kuachwa, kuna roho wa kuovertake. Nilikuwa niwe wa kwanza, lakini nilikuwa wa mwisho. Nilikuwa niwe ni mimi napewa hii kazi kwa hii kampuni, lakini mwingine ndiye anepewa. Lakini kuna kitu kimoja nataka kukuambia, uko na siku yako, na hiyo siku ikifika hakuna atakayepinga in Jesus name. Ndio amen. Hebu angalia hapa mtazamaji, mstari wa 2. Na uko Yerusalemu penye lango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo inayo matawi matano. Kwa hivyo hapa katika Bethsaida pana kisima kinewekwa pale, kinaitwa kitumbwe kia uponyaji, mahali ambapo kila mmoja alifika pale na magonjwa yake, na alipofika pale wakati maji inasibuliwa, akiingia ndani anapona. Lakini kuna mtu mwingine hapo kando anekaa pale kando na ako pale miaka yote. Hebu angalia mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa. Kwa hivyo ni mahali tunangojea msaada, mahali pa kugojea msaada. Bible inasema ya kwamba ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yasimbuke. Walilala wagani? Walilala vipofu, viwete na waliopooza na aina yote ya wagonjwa, wakingoja maji yasimbuke ili waingie ndani wapate kuponywa. Sijui kama unawaiona mnangojea kambo nifunguliwe mkiwa wengi, lakini wale watakaingia ni wao, wewe utabaki. Wewe ndio unazungumzia siku ya leo.
Nikuambie uko na siku yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika husuka. Kwa hivyo kuna ni mahali ambapo Mungu anatumanaga kwa sababu ya msaada. Ndugu amen. Mahali ambapo msaada unakuwaga unewekwa ili watu wote waingie pale ndani wapate kuwa na msaada. Malaika husuka akaingia katika ile birika. Jambo la kwanza, akayashibua maji. Jambo la pili, basi yeye aliyoingia wa kwanza baada ya maji kusibuliwa akapona. Baada ya maji kusibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa unempata. Yote ambaye aliyeingia wakati maji inasibuliwa alipona ugonjwa wake wote ulikuwa unempata. Ni ugonjwa wa aina yote, aina ya shida yote duniani ambaye iko duniani. Yote aliyoingia wakati ile maji inasibuliwa, Bible inasema alipata uponyaji juu ya ule ugonjwa ulikuwa unamfuata. Hebu niseme hii Church of God, kuna hii spirit inajiita, hebu sikiza, kuna hii spirit inajiita roundabout spirit. Huyu mtu alikuwa na roundabout spirit. Yeye anatokaga nyumbani, anapata nguvu ama anapata msaada wa kumtoa nyumbani na kumweka kwenye hii kisima miaka 38, lakini hajawaipata msaada wa kumweka mahali usaidizi upo. Ndio inaitwa remit spirit. Yaani anapataga watu wa kumtoa nyumbani kwake na kumrudiza nyumbani, lakini ana uweza, ana mtu ama ana msaada wa kumweka kwenye kisima shida yake ishe. Hiyo ndio inaitwa spirit, ndio inaitwa remit spirit. Mtu mwenye roho ya remit spirit anajikutaga wakati mwingi ni kama anefika akiwa aneselewa, ni kama anefika akiwa aneselewa. Kuoa ni kama uliolewa ukiwa uneselewa. Kupata watoto ni kama ulipata watoto ukiwa uneselewa. Ndio inaitwa remit spirit, roho ya remit, ati auvikagi. Na kama utakuja kuvika, utavika muda ukiwa unaisha. Huyu mgonjwa aliponywa 38 years. After 38 years. Kwa hivyo kwa mwaka wake wa pili, mwaka wake wa tatu, mwaka wake wa 4, na mwaka wa 10, na mwaka wa 20, na mwaka wa 30, na mwaka wa 35, kuna watu walipona hiyo miaka yote. Lakini yeye alikutwa na kipindi hicho akiwa aneselewa. Ndio inaitwa a remit spirit. Ni akina nani wao katika hii runinga saa hii wako na roho ya remit? Mmoja rafiki yako anaweka kampuni kando yako hapa, ile kampuni inazaa mpaka ingine yako ikiwa haijawahi zaa. Roho ya remit. Leo nimekuja kudeal na roho ya remit. Tutaikemea, na kabla mwaka hii uishe, kwa jina la Yesu tutakuona ukiwa mtu mwingine in the name of Jesus. Uliandikwa kwa kampuni 20,000. Wale watu mliandikwa pamoja na wao wanafikisiwa mpaka 50,000. Mpaka wewe, mpaka leo na mpaka today uko katika mshahara ule ulianjia nayo kwa ile carbon, na wengine wanaendelea wakipanda ngazi. Kwa hivyo meaning uko mahali pa promotion, lakini si wewe unapewa promotion. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa huu mzee. Yeye ako pale mahali watu wanapona, lakini si yeye anapona. Ili wakati fulani atakuja kupona baada ya miaka kuwa inaisha. Ndio unasikia kwamba mstari wa 4, mstari wa 4, no, mstari wa 5. Ndio mstari wa 4 inasema ya kwamba kwa maana kuna wakati ambapo malaika husuka akaingia katika ile birika, koma, akayasibua maji, Basi yeye aliyoingia wa kwanza kabisa baada ya maji kusibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa unempata. Yeyote ambaye aliyoingia baada ya maji kusimbuliwa alipata kupona ugonjwa wake wote ulikuwa unafanya nini? Unempata. Okay, mstari wa 5. Sasa sikiza ripoti. Sikiza mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema hivi, na hapo sasa sikiza, tunaelezwa habari ya mtu ambaye sasa original spirit ya limitation, yule mwenyewe mtu aliyekuwa nayo. Jameni, ninakemea roho ya limit katika jina la Yesu Kristo. Nasikia kuinukia hii roho. Roho ya limit ni mbaya. Wengine wanajenga manyumba, wewe ukiwa tu unakoboa. Wengine wanafanya kazi, wale mulisoma na wao, wewe ukitafuta kazi. Wengine wananunua magari, wale muliandikwa pamoja, wewe waendelea kupanda matatu. Wengine wanekuwa na biashara kubwa kubwa, wanawajiri wengine na hata wafanyakazi manyumbani mwao na makazini mwao, wewe waendelea kuandikwa, lakini uko na maono. Hii roho ya spirit ya aina ya limitation ninaikemea kwako in Jesus name. Hautasonga naye mwaka wa 2026. Hiyo roho haina mamlaka. Niamini mimi today kama nabii wako aliyetumwa kudikirii na kutangaza ya kwamba a limitation spirit haipaswi kuwa pati yako in the name of Jesus. Hebu sikiza vile inavyoendelea katika mstari wa 5. Bible inasema hapo na hapo palikuwa, sasa sikiza, na mtu ambaye amekuwa awezi muda wa miaka 38. Hapo kando ya wengine wanapata baraka, hapo kando ya wale wengine wanayefanikiwa kwa maisha, hapo kando ya wale wengine wanayekutana na Mungu wao kwa baraka zao, palikuwa na mtu mmoja. Bible inasema palikuwa na mtu. Bible ikasema palikuwa na mtu ambaye anekuwa awezi miaka 38. Yaani anekuwa na shida moja ambaye inajivuta miaka 38 ikiwa inekataa kuondoka, na ako mahali msaada unapatikanaga. Jameni, leo kwa jina la Yesu nimekuja na unikubalie ya kwamba aina yote ya roho inayejiita limit haitakuwa na mamlaka in the name of Jesus. Hebu sikiza, oh my God. Aye, mstari wa 6, Yesu alipomuona kuyo amelala. Kwa hivyo wakati sikiza, siku hii Yesu alikuta huyu jamaa aliyefungwa na roho ya limitation miaka 38, alikuta akiwa analala. Wakati analala, wengine wanafanya kazi, wenye walikuwa na shida kama zake. Oh my God, ninapata kujua ni kwa nini unapitia mambo magumu na uelewi ni kwa nini. Hebu nikueleze, hebu nikueleze. Yesu alimkuta akiwa analala, maana hana la kufanya, maana lile jambo linemupata kwa maisha linemfunga pale miaka 38. Oh my God. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ni urenda gutuika mugima? Bwana asifiwe. Yesu alimuuliza, wataka kuwa mzima? Kwa sababu ya ile spirit iliyemfuata huyu jamaa Alikuwa na spirit inayoitwa the bitterness spirit. Kuna roho ingine iliyejipanda kando ya roho ya limit. Ile roho iliyemuongezea juu yake ni roho inayoitwa roho ya bitterness, kwa sababu anekaa pale na anaona wengine wakifanikiwa. Kuna watu wako na roho ya bitterness kwa sababu waniona wengine wanepita, wao waneachwa. Tulikuwa na huyu kwa kampuni moja, sasa yeye anekuwa ni mkubwa wangu kwa masomo na mupita, kwa kuelewa mambo na mshida, lakini today yuko juu yangu. Inaitwa a bitterness spirit. Kwa maana alijibu aje? Hebu sikiza mstari wa 7 vile alivyomjibu Yesu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanaposibuliwa, ila anaona kupitwa maisha yake yote. Leo kama uko kwa hiyo roho ya kuona kupitwa, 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 hiyo roho na yabia ina mamlaka in the name of Jesus. Aliona kupitwa siku zote, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine usuka mbele yangu. Alihisi kuwa maisha yake ni kushindwa tu, maisha yake ni kupitwa tu, maisha yake ni kuashwa tu, maisha yake ni kuona kushindwa tu. Kwa maana roho ya limit ilipokuja ikajiunda ndani ya maisha yake, ilipossess kushindwa maisha yake yote. Roho ya limit wakati ilipoingia ndani mwake, ilipossess kushindwa kwa maisha yake yote. Hebu angalia vile Yesu anavyojibu, maana Yesu anaelewa mtu huyu aongei kwa sababu yake mwenyewe, anaongea kwa sababu ya yale anapitia katika maisha yake. Hebu sikiza vile Yesu anavyojibu. Yesu hakuendelea kuongea sana sana, maana aliangalia moyo wake vile unajaa bitterness. Ni kwa sababu nilipitwa mwaka uliopita, nikapitwa miaka iliyopita, wale tuliosoma na wao wanezaa oa wako na watoto, mimi niko hapa. Wengine wanezaa ajiliwa, mimi naendelea kutafuta kibarua. Hakika hakika nakoboa nyumba, na wale tuliyesoma na wao wanakaa kwao. Alikujawa na roho ya bitterness. Kwa hivyo badala ya kufikiria mambo mingi, ilibidi alale. Ilibidi alale tu, kwa maana Yesu alimkuta akiwa analala. Roho ya limit inakufanya kuwa resi, na wewe sio resi. Ni resi ama ni muguta? Vile mnavyo understand, wacheni kushinda mkinisumbua mambo mingi. Hebu sikiza hii ya kwamba yule jamaa angehesabiwa kuwa wale watu ambaye si watu wenye bidii kwa maisha. Ni kwa sababu ya nini? Anefuatwa na roho ya limit, ikamweka mahali moja miaka mingi mpaka akasikia kuhate vitu vyote. Lakini today nimetumwa na mtu, kama mtumishi wa Bwana, nikuje nikuambie kila aina yote ya roho ya limit haina mamlaka kwako in the name of Jesus. Hebu sikiza vile Yesu alivyomjibu katika mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Rugama. Kwa hivyo siku yake ilifika. Siku ya huyu jamaa ilifika. Nimetumwa nikuje nikuambie, hata wewe siku yako inakuja kupita, kufika. Hata kama uliachwa, oh, uliachwa kwa hiyo company, hata wewe siku yako inakuja kupita. Roho ya limit iliyekufuata, siku inakuja, hata wewe pia utafika in the name of Jesus. Ya kwamba Yesu akamwambia, sukua godoro lako na uende. Bible inasema mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima. Oribakatorima oreboketeria. Wala yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Haikujalisha ni siku zile katika kalenda ya Biblia ilikuwa kazi haifanywi. Huyu aliponywa ile wakati ambaye watu hawaponywi. Na wewe pia utapata kazi ile wakati watu wapati kazi. Utafanikiwa wakati wengine, wakati si wakati kama wa kufanikiwa. Kwa maana mstari wa 10 Bible inasema Yesu akaondoka akaenda akajivisha na watu akarudi kwa yule alikuwa anaenda. Lakini kumbuka, roho ya remita ilipomfuata huyu jamaa, ilibidi ile roho imuvamie mpaka kile alichokijua hakukijua. Jemeni, nataka kusema hivi, kila roho wa remita anekufuata kwa maisha, ninetumwa nikuje nitangaze hiyo roho ya remita haina mamlaka. Katika kitabu cha John sura yake ni ya 5 mstari wa 2 hadi mstari wa 9 tunapata kuona kasinario kajamaa ambaye anekaa 38 years anefungwa, wala ana mtu wa kumsaidia kumutia mahali baraka zipo. Jameni, inaweza kuwa wewe huna mtu wa kukuweka mahali msaada unayepatikana, lakini nimetumwa nikuje nitangaze, ijapokuwa huna mtu wa kukuweka ndani, ule Yesu Kristo aliyekuta mtu huyu akiwa amefungwa pale katika kisima cha Bethsaida, hata wewe na kutangazia kwa jina la Yesu unaenda kutoka ukiwa mzima. Yesu akamwambia ule jamaa, jitwike godoro lako, amuka, jitwike godoro lako uende. Mara yule jamaa akawa mzima. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia mara utakuwa sawasawa. Mara sikiza, sikiza kanisa, sikiza, sikiza, sikiza. Ministry yako inekwama na wala inekuwa haina ufanisi wa aina yote. Watu wakiingia wanatoka wanaenda, unebaki vile ulivyokuwa. Mara moja tu utajikuta Kristo anesuka kwako na anekuletea watu hata wale hukudhani kuwa wangekuwa wako. Wewe mchungaji, wewe unayetafuta kazi, maana maandiko inatuambia a limitation ilipokuwa inamalizwa na Yesu katika ule jamaa wa 38 years, a limitation ilipoisha kwake, alipokea uponyaji immediately, akaamuka akaenda zake. Wewe uko pale nyumbani unekuwa huna kazi, na kutangazia kwa jina la Yesu utaipokea kazi in the name of Jesus. Wewe ambaye uko pale nyumbani ulikuwa na doa, doa iliweza kuisha, na kuombea siku ya leo utapokea neema in the name of Jesus. Wewe ulikuwa na biashara, ile biashara ukafunga, ukaachana nayo, ukaachana na mambo hayo, pokea neema. Wewe roho wa limitation, hauna mamlaka juu ya huyu jamaa. Wewe roho wa limitation, hauna uwezo ndani ya huyu mama na dada huyu, in the name of Jesus. Pokea neema, ni kwa maana kutoka leo ninetumwa nikuje nikuombee, nikuambie kutoka leo ile remedy inekuwa ikifuata maisha yako, inakufuata kwa biashara, inakufuata kazini, inakufuata kwa lolote ulitendalo kwa maisha yako, inakufuata kwa pesa. Ukipata 100,000 kuisha kwake hauwezi ukaelewa, uko na limit, hauwezi ukafikisha 200,000 ili usije ukafanya kitu kama ya kununua ploti. Leo ninetumwa nikuje nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, kila aina yote ya limit iliyosimama kwa watoto, ikasimama biasharani, ikasimama kwa mume kwa mke, ikasimama kwa kila biashara inayofanywa na wapendwa, today ninepakwa na Upako wa kukufungua na kukuweka huru in the name of Jesus. Wewe roho wa limiter, ondoka kwa mpendwa huyu, na leo ninamuweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema na upako wa Kristo, na neema ya Mungu ishukaye mbinguni ikawe kwako in Jesus name. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya kile unakifanya kwa mpendwa huyu, na hata Mungu wa mbinguni kufungua anga juu ya maisha yake, na kuanzia saa hii, my Redeemer, mkono wa neema na upako unakwenda kushuka na kuonekana. Hii roho ya limitation the spiritual itakuwa ndani ya maisha ya dada huyu, ndugu huyu, in the name of Jesus. Pokea neema, pokea upako, ni kwa maana kutoka leo hii limitation mwezi wa 9 kwenda mpaka 2026, hiyo roho itakuwa imekufa na imekuondokea in Jesus name. Chukua godoro lako uende in Jesus name. Amen.